Hujasikia kitu lakini.
Sijasikia kitu. Kwani kulikuwa kuendelea nini?
Kumbe ulikuwa chooni.
Ndiyo baba.
Hujasikia kitu lakini.
Sijasikia kitu. Kwani kulikuwa kuendelea nini?
Usijali. Nenda chumbani kwako.
Baba. Haya.
Kumbe ilikuwa ni mambo yako. Unakaa innocent sana. Hata sikudhania. Sasa sikiliza. Mambo ni haya matatu. It's either gemu iendelee, uishi kwa raha mstarehe, ama ufungue bakuli lako uendelee kuteseka. La tatu, ukithubutu kumwambia mama yako kusoma ni basi, uendelee kuteseka.
Zulfa! Abe mama. Naam.
Zulfa mwanangu, kwani tangu saizi ulikuwa wajitayarisha?
Nilikuwa namalizia malizia tu.
Zulfa mwanangu, si wachelewa shule. Mwanangu, maisha yetu wenyewe wayajua. Wajua kupata bahati kama hii ni ngumu sana. Ha, wewe nenda shuleni.
Sawa.
Yaani huyu mbwa atanijua leo. Yaani huu mwaka atajua mimi naitwa Diana. Eh? Hey. Toka wewe mbwa.
Ah, jamani.
Toka wewe Zed, toka nje wewe.
Ma.
Nini wewe?
Si mlango mfungwa.
Hey. Yaani hata amefunga mlango. Hey. Nakwambia na hapa si mwisho. Nakwambia nitarudi. Utaniambia sababu ya kumfuatilia mwanangu na kisu ilikuwa nini? Hey. Yaani umfukuze mkeo, ufukuze mwanangu, alafu uje kufuatilia watoto wa watu. We mbwa wewe, we mbwa wewe. Nakwambia hapa nitarudi, naitwa nitarudi. Mimi ndio Diana mwenyewe, utanijua vizuri na mwanangu. Nilizaa mimi sikuokota. Mbwa wewe. Twende zetu mwanangu. Nitarudi, nimemwambia huyu. Nitarudi.
Ah, baba shikamoo.
Marhaba. Ndio nawahi shuleni sasa hii.
Ndio baba.
Sasa sikiliza. Mimi nilitaka ubaki kimya kabisa kwa kile ulichokiona kule.
Kitu gani tena baba?
Wewe wahi shuleni. Sawa mama.
Sawa baba.
Wahi shuleni usije ukachelewa.
Sawa.
Hivi huyu mtoto ni kweli hajagundua kitu ama ni kunificha ananificha?
Huyu ndo atakuwa mtu wa karibu kwangu, na ataniliwaza wakati nitakuwa na mawazo, ila sijui itakuwaje siku akijagundua mimi si bikira kama nilivyomwambia.
Zulfa. Zu.
Naam.
Uko sawa kweli?
Niko sawa.
Okay then.
Chacha!